What's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Media na kazi yetu ni ile ile tu ku unlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And I think you already know what it is kwamba this time around ukiongelea msanii ambaye anafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja msanii Harmonize Amonenge. Wengi wanapenda kumuita Jeshi na wengine wakipenda kumuita mbunge wa Tandahimba mkoani Mtwara, kutokana kwamba amekuwa akifanya issue poa kabisa ndani ya muziki wa Bongo Flava. Sasa moja kati ya vitu ambavyo anaendelea kuvifanya ni zile harakati za kimuziki ambazo zinamuonesha Harmonize kwamba yeye ni bora kuliko wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava this time around. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amevifanikisha ni kuonekana kumfunika yule mtu ambaye alikuwa ni bosi wake toka mwaka 2014 mwishoni mpaka 15, si mwingine ni Diamond Platnumz ambaye alimshika mkono toka mwaka 2014 mpaka Septemba 2019 akaweza kumwachia Harmonize akajitegemea katika label yake kubwa ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameweza kumfunika Diamond Platnumz, tuliona siku ya tarehe 14 aliweza kufanya uzinduzi ambao haujawahi kufanyika Tanzania, kutokana kwamba Diamond Platnumz hajawahi kufanya uzinduzi kama ule ambao Harmonize aliufanya siku ya tarehe 14. Lakini achilia mbali Harmonize kufanya uzinduzi huo mkubwa, amekuwa Harmonize ni msanii ambaye anajaribu kubalance issue tofauti tofauti, amejaribu kukaa vizuri na wasanii tofauti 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 na msanii Diamond Platnumz. Bana, msanii Diamond Platnumz unaweza kumuona ni mtu ambaye anatoa sana support kwa wasanii, lakini kikubwa ni anakuwa anatumia ile nafasi alionayo kuweza kujipatia pesa kutoka na wale wasanii na si kuwasaidia. Lakini Harmonize ameonekana msanii ambaye anakaa karibu sana na wasanii wengi, ana chemistry yake na match sana na wasanii wengi tofauti tofauti. Na this time around ukitaka kuamini kwamba Harmonize ni msanii ambaye anakubalika sana, imetoka list ambayo inaonyesha top artist of the week kutoka katika mtandao wa Boomplay, na Harmonize ameweza kuongoza, na Afro East ni moja kati ya albamu ambazo zinafuatiliwa sana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Vile vile hichi kitu ambacho nataka kusogezea kitakuhakikishia kwamba Harmonize ameweza kumfunika sana Diamond Platnumz. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, post ya mwisho Harmonize ameposti clip ambayo imetoka katika wimbo wake wa Bedroom. Na tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana Harmonize alikuwa na project ya kuonesha zile live performance katika kituo cha TVE ambacho kinamilikiwa na Majizo. Sasa baada ya kuwa amemaliza kipindi hicho, aliposti clip ambayo inatoka katika wimbo wa Bedroom na akaandika thanks for watching, now you can charge your phone, hakikisha tomorrow post after post Afro East 2020 link on bio, afu akaweka emoji ya tembo. Baada ya kuwa ameposti hivyo, Watanzania wengi waliweka comment nyingi ambazo ni positive. Official Mimi Mazi aliweka emoji za fire. Chris 6 Blizzly alisema Bedroom, akaweka emoji za fire pia. Alafu Muya Events aliweka emoji za fire. Alafu Jaga Streetwear alisema hili ni tangazo sitaweza kulisoma. Huyu alisema sana bro, bonge la ngoma. Huyu alisema king. Huyu aliweka emoji za fire. Alafu huyu alisema ulikuwa vizuri, I watched mwanzo mpaka mwisho, Mungu akusimamie tu baba yangu. Alisema jeshi. Alisema pamoja Konde. Alafu huyu aliweka emoji za fire. Mwana Afrika aliweka emoji za love. Alafu Sali Zingeno aliweka emoji za fire pia. Alafu Official Paula Tize alisema we love you. Alafu Fundi Wallpaper Tanzania aliweka emoji za fire. Comment ni nyingi, watu wanaweka matangazo, baadhi ya matangazo najitahidi kuya skip. Alafu Nickname alisema all the time favorite. Alafu U2K Famous alisema bango kubwa. Alafu ya Konde Boy 94 aliweka emoji za tembo, afu akaweka emoji za fire pia. Huyu alisema Konde Boy mtumbadi. Alafu Novice Photography aliweka emoji za fire. Alafu Vashila String aliweka emoji za fire pia. Comment ni nyingi. Run DM alisema jeshi lipua lingine. Alafu Dingiwe alisema nakubali tembo. Buza kwa Mparange alisema yeye anakubali. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Usisahau kuweka maoni yako. Boom.